Wanawake Live inaletwa kwenu na Lupimo Sanitarium Clinic, wataalam wa tiba asili na tiba mbadala.
Wanawake Live. Wanawake Live.
Karibu sana ndani ya East Africa TV. Hii ni Wanawake Live na kushukuru kwa kuweza kujiunga nasi. Na hapa kazi yetu ni moja tu, kuhamasishana, kupeana ushauri, kupeana mbinu za namna ya kupambana na kukabiliana na changamoto zinazotuzunguka. Hiyo ndio Wanawake Live, na hasa katika huu msimu ambao tunasema ni wa kumjengea mwanamke uwezo wa kukabiliana na changamoto. Ni kwa hisani kubwa kabisa ya Lupimo Sanitarium Clinic. Hawa ni wataalamu wa tiba mbadala na tiba asilia. Wanapatikana nchini Tanzania maeneo mbalimbali, mikoani wapo pamoja na Dar es Salaam, Sinza, Mori. Kwa hiyo nikukaribisha kwenye kipindi, usiende mbali. Leo tunaye story nzito kabisa ambayo kwa hakika itaweza kukupa msukumo mkubwa wa kukabiliana na changamoto katika kuzifikia na kuziendea ndoto zako. Mimi ni Superwoman Joyce Kiria.
Wanawake Live.
Msimu mpya wa Wanawake Live unakujia baada ya kushuhudia mateso, manyanyaso, ukatili wa kila namna dhidi ya wanawake katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Na wakuza hao watoto kwa shida, na mtoto wangu ameenda kufanya kilema.
Kwa zaidi ya miaka 6 sasa, Wanawake Live tuliotembea usiku na mchana, mvua yetu jua letu, tuliweza kushuhudia wanawake wa aina mbalimbali waliopitia mateso kama vile kukatwa miguu,
Aya, mimi akanipiga hapa mapanga mawili kwenye kichwani, nikaanguka chini. Ndio akanikata huku mipanga mawili, hafu na huku.
waliokatwa mikono,
Kata mkono. Ajaribu tena arudishe hivi, kakata hapa, yeye akaukimbia moja kwa moja.
waliomwagiwa maji ya moto na kupoteza kabisa muonekano wao wa awali.
Joyce, sijui Mungu atakubariki kwenye nini katika kazi yako.
Wapo pia waliotelekezwa wakiwa hawajiwezi wala hawajitambui. Lakini mwanasheria, kwa nini dada ampeleke hospitali wakati mume wake yupo? Na mbaya zaidi, wapo pia waliopoteza maisha. Sababu kubwa iliyojitokeza katika vipindi vyote hivi ni kutokana na wanawake wengi kutojiweza kiuchumi, na ndio maana wamekuwa wakipitia aina hizi za ukatili.
Na huyu hapa dadangu akawa amesimama, wanaogopa kumsogelea maana tumeshikana kisu kubwa kweli.
Safari hii nguvu zetu, jasho letu, muda wetu, hali na mali zetu tumeamua kuzielekeza katika kuhakikisha tunamjengea mwanamke wa Tanzania uwezo na mbinu za kujikwamua na kujiinua kiuchumi ili aweze kupambana na aina mbalimbali za changamoto zinazomzunguka. Kama huna biashara, tunakutia moyo uanzishe biashara. Tuko pamoja wakina mama. Tunafanya kampeni kubwa inayoitwa Mwanamke Piga Kazi.
Mwanamke akiamua.
Lengo ni kumhamasisha mwanamke aweze kushiriki katika shughuli rasmi za uzalishaji mali pamoja na kujifunza maarifa ya fedha sambamba na mbinu za kukuza biashara yake.
Changamoto zetu tunapopita kudai madeni, mwingine anakulipa, mwingine hakulipi.
Tunawatembelea wanawake ana kwa ana katika biashara zao
Kitu cha kwanza nilichojifunza kuwa makini na biashara zangu.
kwa lengo la kuzikuza biashara zao pamoja na kuzitangaza. Na sufuria tukaona tukuongezee kwa sababu sasa utakuwa unapika kiwango kikubwa. Tunakuletea mahojiano, majadiliano na simulizi moto moto za kusisimua kutoka kwa wanawake mbalimbali wanaotoka kwenye mazingira na uzoefu tofauti nchini Tanzania.
Nikiwa Tanga ndo matatizo yalinianzia hapo, siku ya mahafali yangu ya form 6.
Nia na madhumuni ni kuwasaidia wanawake na vijana wa kike kuchukua jukumu la kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili hasa katika nyanja mbalimbali zikiwemo zile za haki, sheria,
Na pia kupinga ukatili.
huduma bora za jamii, uchumi na kadhalika. Kuna kitu kinaumiza hivyo. Kwa nini tunapenda kutegemea wanaume? Katika harakati za kusafiri pembe zote za nchi, kuchimbua na kuchambua matatizo na changamoto wanazokutana nazo wanawake, ndipo tulipokutana na mtihani mkubwa wa kutaka kupoteza maisha katika ajali kubwa mkoa wa Rukwa, wilaya Nkasi.
Tukiwa tunakwenda kuchukua simulizi ya kusisimua na kuhamasisha. Lakini kwa uwezo wa Mungu, wote tuliokuwa ndani tulitoka salama. Changamoto kubwa tuliyobaki nayo ni ya kupoteza vifaa vyote vya kazi. Hatuko tayari kurudi nyuma, tunataka tuendelee kusonga mbele. Tunachowaomba wadau wote ambao wangependa kushirikiana nasi katika hizi harakati za kuwakomboa wanawake na watoto wa kike nchini Tanzania, kuungana nasi kwa hali na mali. Karibuni tushirikiane katika kazi kwa namna yoyote ile ambayo unaona inafaa. Tunakaribisha makampuni, tunakaribisha mashirika, tunakaribisha watu binafsi ambao wataguswa na kazi zetu na wangependa kushirikiana nasi au kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Tafadhali wasiliana nasi kupitia namba 0753 78 71 26. Kwa pamoja tutalijenga taifa letu. Asanteni. Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Jamani, kama ambavyo umetoka kusikia, ni kweli tunakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kuharibikiwa na vifaa vyote vya kazi, vyote kuanzia usafiri, cameras na kadhalika. Lakini pamoja na hayo tunasonga mbele. Lakini kwa wale ambao watapenda kutusapoti, kutuunga mkono, kututia nguvu ili kwamba tuzidi kufanya vizuri zaidi, pia karibuni sana. Namba zetu umeweza kuzisikia, tunawakaribisha sana. Alright? Haya jamani, leo kwenye kipindi cha Wanawake Live, moja kwa moja mpaka Kilimanjaro. Kule tumekutana na mwanamke ambaye ni mfano bora kabisa, mfano wa kuigwa. Tunaposema kukutana na changamoto na uweze kukabiliana nazo, kwanza uliziona kwa binti mdogo kabisa wa Konta Kapunda, lakini bado tunaendelea kujionea kwa wanawake wenye uzoefu tofauti na visa tofauti. Leo tunaye dada yetu Faustina Urasa kutoka Kilimanjaro, Moshi. Hebu twende tukamsikilize. Mtazamaji, tupo Moshi, tupo eneo la National Housing, mtaa wa Ushirika. Hapa tumekuja kumuona Superwoman ambaye tayari nimekwisha kueleza. Naomba moja kwa moja twende tukamsikie. Karibu sana Madam Urasa. Hii ni Wanawake Live. Kama ambavyo nimeshawaambia ni kwamba tunataka safari hii, msimu wetu, tukutane na wanawake ambao wanaweza kutuinspire, wanaweza kutuhamasisha. Hebu wewe tueleze historia yako ambayo mimi nina imani leo itambadilisha mtu, itambadilisha mwanamke. Karibu sana.
Mimi naitwa Faustina Urasa, ni mwenyeji wa hapa hapa Moshi. Nilizaliwa nikawa natembea na kawaida na miguu yangu miwili. Alafu siku moja tu nikiwa katika shughuli zangu za kawaida ikatokea ajali ya gari. Sikujua ni kitu gani kilichotokea, lakini nakumbuka nilijaribu kunyonyoa mguu sikuweza. Nikajishika nikawa sisikii katika miguu. Kwa nikaanza kulia. Japokuwa nilikuwa sijui ni kitu gani kimenitokea. Nikapata msaada, nikapelekwa hospitali. Nikijua ni tatizo dogo tu, baada ya muda mimi nitakuwa natembea kama kawaida. Lakini ilipita wiki ya kwanza, ya pili, hatimaye miezi ikawa mwezi ikawa miezi, nikawa siwezi kutembea. Nikawa nauliza dokta, tafadhali niambie ni kitu gani kinaendelea. Nikaambiwa umeumia uti wa mgongo. Kama unavyojua asili yetu sisi watu wa Afrika au Tanzania hatukubali ule ukweli. Kwa hiyo niliambiwa tu nimeumia uti wa mgongo. Kuna dokta fulani alitokea, alikuwa ni physiotherapist nakumbuka. Akaniambia, Faustina, umeumia uti wa mgongo, hutoweza kutembea tena. Nikamchukia sana. Kwa siku zilivyozidi kwenda, kweli nikawa siwezi kutembea, siwezi kutembea. Kwa nakumbuka baada ya kukaa sana hospitalini, maanake sasa baada ya kuumia uti wa mgongo hata kugeuka kwenye siwezi, chochote kile kwa siwezi kufanya. Lakini nakumbuka baada ya wiki 12 nilianza kuambiwa kwamba nifanye mazoezi. Nikasema no, haiwezekani. Mimi kwenye maisha yangu nikae kwenye wheelchair, not me. Lakini kitu kingine kilichonitokea pia wakati baada ya kuvunjika uti wa mgongo, nimeambiwa sitoweza kutembea tena, lakini pia niligundulika kwamba nilikuwa na ujauzito. Kwa sasa nikaanza kufikiria. Nikasema siwezi kutembea, alafu nina ujauzito. Oh, hii ni punishment kubwa.
Lakini kingine nikaa nasema mtoto huyu atajisikiaje kuja kumwona mamake hawezi kutembea? Ni ngumu kuwa na mama mwenye ulemavu. Nililia usiku na mchana kwa muda miezi 9. Familia yangu ndio ilikuwa namba moja ilinisapoti. Kwa hiyo ilikuwa na mimi hospitalini muda mrefu mno mpaka nikajifungua nikiwa pale pale hospitali. Ikafika mahali sasa nikaanza kusahau ile kwamba siwezi kutembea tena, nikaanza kufikiria kile kiumbe tumboni. Kwa hiyo sasa nilisema nitafanya nini Faustina? Ndo msichana Joy, Sister Du ukiambiwa. Huwezi kuamini nilianza kujifunza kufuma vitambaa. Kwa hiyo nilianza sasa kumnunulia mtoto wangu maziwa, nikika msichana wa kumsaidia na mambo mengi kama mama. Kikatokea chama, kuna chama hapa Kilimanjaro kinaitwa Kilimanjaro Association of Spinal Cord Injury ambayo ni kasi. Kwa hiyo walikuja kule hospitalini wakaja kunitembelea. Nilivyoona nilichukia, lakini wakasema hatutokata tamaa. Wakaondoka. Mimi nilipopata discharge wakaja wakanitafuta tena nyumbani. Wakasema kuna kitu tumeona kwako. Kumbe wakati huo kulikuwa kumetoka nafasi ya kwenda South Africa. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa peer group training au mafunzo rika. Ni watu wenye challenge, kuna au age moja, mnakutana mnazungumza mambo yanayowahusu. Kwa hiyo ilikuwa ni peer group training kwa watu ambao wameumia uti wa mgongo. Niliwaza mambo mengi, nitakwendaje? Siwezi kutembea. Mtoto wangu nitamwacha nani ananyonya? So siwezi kutembea, alafu nikitaka kufanya hiki, nikitaka, maanake sasa niko mikononi mwa dada zangu, ni kama mtoto mdogo. Na dadangu aliniambia huu utakuwa ni mwanzo wa maisha yako mapya. Na kweli ilikuwa hivyo Joy. Nilivyokwenda kule South Africa nikakuta wadada wazuri. Nikasema sasa mimi nilikuwa tu nabaki nauliza, can you feel your leg? Can you walk? Yani uweze kutembea? Nikikugusa unasikia? Unaweza kufanya? Wananiambia hapana, hatuwezi, kila kitu tunafanya hapa. Kwa hiyo tulikaa kule muda mrefu. Nilivyorudi kwanza nikarudi na smile sasa kwamba nikaona I'm not alone. You see, nilikuwa na knowledge ya kutumia kompyuta, na wakati huo nilikuwa chuoni, wakati nilikuwa naenda chuoni wakati nilipata ajali, kwa hiyo nikapata kazi pale. Nikaanza sasa, nilikuwa nafanya kazi kwa bidii Joy, afu kujituma, kuvolunteer ni very important katika maisha yako. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi nao, lakini hata baada ya contract kuisha nikawa nakwenda KCMC bado, maanake counseling and kuwafundisha watu wenye ulemavu iko hapa, hasa wanawake na watoto.
Kiukweli unahamasisha sana, unatia moyo sana. Dada Faustina, na imani mtazamaji wetu angependa pia kusikia zaidi na kwa undani kuhusiana na masuala ya kifamilia zaidi. Unajua wanawake tuna changamoto nyingi kwenye upande wa familia. Licha tu ya kwamba wewe ulipata tatizo la ulemavu, umetuambia kuhusu masuala ya mtoto, ulikuwa na ujauzito. Hebu tupe ufafanuzi kidogo. Ujauzito ulikuja baada ya tatizo au kabla ya tatizo?
Ujauzito ulikuja kabla ya tatizo, kwa sababu baada ya kupata ajali nikiwa kule hospitali, mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama mjamzito. Kwa hiyo nikiwa kule ndo niliambiwa kwamba mimi ni mjamzito. Kwa hiyo nini kilitokea baada ya hapo? Nilijifungua salama kama nilivyosema.
Kabla ya kujifungua. Sasa tu hapo ndo nilikuwa nataka uingie kwa undani. Vipi wakati wewe kabla hujapata matatizo ulikuwa umeolewa au ulikuwa tu uko kwenye mahusiano? Situation ilikuwaje? Mwenye ujauzito wake aliipokea vipi?
Nilikuwa tu kwenye mahusiano, nilikuwa sijaolewa, na hata baada ya kupata ujauzito sikuolewa na yale mahusiano hayakuendelea. Lakini the important thing ni kwamba yeye ni baba wa mtoto wangu. Hiyo ni very important. Na mtoto anamjua kwamba huyu ni babake, lakini sio kwamba tulioana au yale mahusiano yaliendelea, hayakuendelea. Mimi nimemlea mtoto wangu mwenyewe, anasoma shule nzuri kuanzia akiwa pre-unit mpaka sasa hivi yuko sekondari, na nategemea Mungu ataendelea kuniongoza zaidi, niendelee kumpa elimu nzuri. Ndio kitu ninachomwomba Mungu na ndicho kitu ambacho nimemwahidi.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Leo tuko naye Superwoman Faustina Urasa moja kwa moja kutoka Moshi, Kilimanjaro. Bado tunayo mengi ambayo tunaendelea kuzungumza naye. Karibu. Tunakubaliana na wewe na tunayazungumza ili yule ambaye yuko kwenye hilo tatizo kwa wakati huu aweze kujua kumbe inawezekana ukaendelea. Tunafanya kwa nia njema ya kumjenga mwanamke ambaye leo ana tatizo kama la kwako, yuko kwenye kile kipindi ambacho wewe ndio umeshakipitia, umeshapita pale. Kwa hiyo unapozungumza unamtia moyo, ndio maana yake tu hiyo. Na pengine ulijisikiaje wakati huo Ulikuwa kwenye mapenzi, I'm sure kama ulikutwa una ujauzito ndio kipindi ambacho mahaba yalikuwa moto moto. Alafu ghafla umepata tatizo kubwa, alafu ghafla tena huyu mtu ambaye ndio responsible wa ujauzito hayupo. Hebu tueleze kidogo.
Ilikuwa ni ngumu Joyce. You know, unavyomwamini mtu unampa moyo wako. You know, hii ni kitu inaweza kutokea kwa mtu yoyote pia akaumia sana hata kama asingekuwa kwenye ulemavu. Lakini sasa ameomba sitotembea tena, alafu yale mahusiano yamevunjika. Niliumia sana. Lakini kama nilivyosema kwa awali, katika ile wakati nimeumia sana, wakati kile kidonda kinaendelea kuheal, nikaja ule ujauzito sasa ulinisaidia, nikaa na focus zaidi kwenye ule ujauzito ambao nilikuwa nao, nikasahau yale mengine yote, nikaa nafikiria kile kiumbe tu kije nikione. Ilinisaidia sana hiyo.
Dada Faustina, kuna mama mwanamke ambaye yuko pale ana manunguniko makubwa, anapiga simu, mwanamume kamtelekeza, ana mtoto labda mmoja au hata wawili, lakini yeye anatembea vizuri ila analalamika. Sasa naomba sasa hivi utuelezee kwa experience yako kabla hujapata ajali maisha yako yalivyokuwa kwa ufupi tu, lakini ukaja ukapata hiyo ajali ukawa mlemavu. Licha ya kuwa mlemavu ukapata ujauzito, na ndani ya ujauzito mwenye ujauzito wake naye akala kona, ukalea mwenyewe mtoto. Leo hii dada Faustina una furaha kuliko mwanamke ambaye anatembea, ana afya, ana degree zake. I tell you, nataka utupe hiyo experience kidogo kwa upande wako.
Well, kabla sijapata ajali, kama unavyoelewa ukiwa msichana, kuna mambo mengi unayoyafanya. Kwa mfano nilikuwa napenda sana kusafiri, kwa nilikuwa nasafiri sana. Na pia lengo langu lilikuwa ni kusoma sana. Sasa nikiwa pale ambapo nilipata kazi nzuri sana ili nikajua hapa nitapata hela ya kwenda chuoni, ndo
Mke ambaye anatembea, ana afya, ana degree zake. I tell you, nataka utupe hiyo experience kidogo kwa upande wako.
Well, kabla sijapata ajali, kama unavyoelewa ukiwa msichana, kuna mambo mengi unayoyafanya. Kwa mfano nilikuwa napenda sana kusafiri, kwa nilikuwa nasafiri sana. Na pia lengo langu lilikuwa ni kusoma sana. Sasa nikiwa pale ambako nilipata kazi nzuri sana ili nikajua hapa nitapata hela ya kwenda chuoni, ndo nilipata ajali. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa very social. Unaona eh? Na nilikuwa napenda kufanya kazi, kujituma ili nipate kipato changu mimi mwenyewe. Nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nikiwa katikati ya ile kazi ndo nilipata ajali. Changamoto zilikuweko pia kama mwanamke wakati, kama msichana pia wakati huo changamoto zilikuwepo. Kwa mfano wakati huo mimi nilikuwa nataka kwenda kusoma, lakini unakuta kuna wanaume anataka kukuoa. Tena wako very serious. Lakini tell you wakati huo mimi swala la mpaka napata ajali sikuwahi kufikiria kuolewa kabisa. Yeah. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa nafikiria tu kwanza niende, nilikuwa nataka niende university, alafu nikimaliza university nipate kazi, alafu ndo niolewe. Sasa kwa hiyo ni kama taa inayowaka afu ikapulizwa ikazimika mara moja. Nikaja nikapata ajali. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kubwa kubwa sana kwangu. Lakini nakumbuka pia changamoto zilikuwa nyingi. Kwa mfano kulikuwa na kikundi cha mama kilikuwa kinatoa mikopo kina mama. Mama mmoja akaja nyumbani. Sitakaa nisahau, nilikuwa namenya ndizi. Nimeweka ungo wangu hapa namenya ndizi. Alafu yule mama alivyonikuta nimewa akaniambia, sasa tutakufanya nini? Nikamwambia no, sina cha kufanya, lakini nataka angalau niingie huko kwenye kikundi. Lakini baadaye nilikuja kufikiria, nikafikiri labda wao walifikiria mimi nikienda kule ninahitaji kuomba. Kweli yule mama hakunikubali kwenye kile kikundi. Nilisema ninasonga mbele. Takutana na kingine huko mbele. Kwa hiyo nikaendelea na hivyo vikundi, hicho kikundi cha kina mama, ile kila wiki unatoa 200, imagine. Lakini zile 200 nilikuwa naweza kununua kanga, naweza kununua nguo za mtoto, naweza kununua maziwa pamoja na vile vitambaa navyo nilivyokuwa nafuma. Vikawa sasa vinaanza kuniingizia ingizia hela. Mwaka 2002 na 12, was it 12, nilirudi shule, nikaenda Open University. Nikasoma. Sasa nilikuja nikachaguliwa nikaenda kwenye bunge la katiba. Kwa hiyo yule kuendelea 2013 sikuendelea. Kwa hiyo hivi unavyoona huyu dada unayemuona nimetoka hapa amepeleka nani dokumenti zangu, mwaka huu naanza nimalizie masomo yangu. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa. Ukikaa tu ukiongelea changamoto tu changamoto tu, mara nyingine zile changamoto inatokea tunazifanya zinakuwa objective. Inakuwa ni malengo kwamba nimefanya hiki lakini outcome yake nataka kiwe hivi. Swala la uzazi na kuwa na familia kwa watu wenye ulemavu ni swala la kawaida kama watu wengine ambao wana ulemavu.
Kama nilivyozungumza, mimi mwenyewe nilijifungua salama kabisa, wala sikufanyia operation. Na yes, sikufanyia operation, nilipush kama mwanamke.
Dada Faustina, please.
Yes, nilipush na hilo namshukuru Mungu mpaka kesho. Na hata madokta wenyewe walikuwa wanasema tutamfanyia operation, wengine wanasema tutamfanyia, lakini ile tarehe ilivyofika nilipush kama kawaida, sikufanyia operation. Kwa hiyo hatuna tofauti jua. Ni kama unavyoona kwamba hata kina mama ambao wana ulemavu wengine wanajifungua kwa operation, wengine wanajifungua kawaida bila operation. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote, ila cha msingi tu kama ilivyo kawaida kwa mwanamke ni lazima kuwahi kliniki kama kawaida na kufuata maelekezo yote ambayo unapewa na dokta.
I say, haya, na mimi bado nataka niulize, wewe kuumia kwako unakaa kwenye wheelchair vipi kwenda toilet, unaweza kwenda mwenyewe au?
Kuna changamoto kidogo hapo Joy.
Kwa sababu nataka kuliunganisha na swala la kupushi mtoto. Kwa hiyo hauna we tatizo labda kwenda masuala ya kujisaidia, unaweza tu kuyahendo.
Ya, kulijibu hili ningeomba nizungumze kitu kimoja. Unapoumia uti wa mgongo kuna vitu viwili vinavyotokea. Unaweza uumie ambao wanasema ni incomplete, imeumia imekatika kabisa, au incomplete. Sasa kama imekatika kabisa ambayo nisema ni complete, kwamba unakuwa huna sensation kabisa. Usikii kabisa kuanzia ile level ulivyoumia kwenda chini. Kwa mantiki hiyo, ukiwa na mkojo au na masuala mengine yanayohusiana na hiyo, unakuwa usikii. Lakini katika training zetu motivation ambazo tunafanya, tunawatrain kwa kutumia kitu kinaitwa self intermittent catheter. Kuna mpira ambao unaingiza unatoa mkojo. Na hii inatumika kwa watu wenye spinal cord injury na watoto ambao wanazaliwa na spinal bifida. Kuna watoto wanazaliwa wana tundu kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo hawa pia wanakuwa wanatumia hizo self intermittent catheter. Kwa hiyo unajipangia masaa kutegemea pia umekunywa maji kiasi gani na vinywaji kiasi gani. Kwa hiyo unaangalia kila baada ya muda fulani unaenda unaingiza ule mpira unatoa ule mkojo. Na hiyo ni nzuri sana, inatoa mkojo wote. Kuna wakati fulani tulikuwa tunafundisha watu fulani tukaamba kwamba Wizara wa Afya wamekataa hiyo self intermittent catheter isitumike, wanasema inaleta UTI. Lakini sasa hawajaleta njia mbadala ambayo sisi tutaitumia. Kwa mfano, tumekuwa tukitumia self intermittent catheter for years na tunajua mbinu za kuepuka maambukizi ya njia ya mkojo, na hizi ndo tunazofundisha sana kwenye training zetu. Kwa hiyo ningeshauri pia Wizara ya Afya wakati inataka kutoa maamuzi, hebu ishirikishe wale wahusika wenyewe. Nesi anapokuambia usitumie self intermittent catheter au mpira wa kuingiza na kutoa, utumie nini? Usikojoe au ukae tu mkojo utoke? No, it is embarrassing. Kwa hiyo tulisema hapana kwenye training yetu, tukasema hapana, sisi ndo watumiaji na tumekuwa tukitumia hii miaka na miaka na tutaendelea kuitumia, na mpaka sasa hizi tunaitumia, japokuwa Tanzania pia kupata hiyo mipira, hizo self intermittent catheter ni ngumu, hazipatikani.
Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Tunawashukuruni sana wote ambao mmeweza kutegea sikio na kutazama kipindi cha Wanawake Live.